Wakazi wa kaunti ya Nyeri wanajivunia utendakazi bora wa kaunti yao baada ya kuorodheshwa ya pili bora zaidi baada ya Nyandarua katika utendakazi.
Naam, asante sana. Na katika kaunti ya Nyeri hii leo tunazungumza na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aweze kutueleza tu maana tumeona kaunti ya Nyeri ikiwa imeorodheshwa ya pili bora zaidi katika utumizi wa fedha na katika usimamizi wa maswala ya umma katika nchi nzima. Tunataka tujue hii inamaanisha nini kwa mkazi wa Nyeri na haswa ni nini labda wamefanya tofauti, maanake tunajua mwaka uliopita kaunti hii ilikuwa imeorodheshwa karibu mwisho katika orodha hii ya jinsi pesa ama jinsi serikali inaendeshwa. Tutazungumza na gavana tujue tu labda mkazi wa Nyeri atafaidika vipi. Karibu sana gavana, na labda utueleze hii inamaanisha nini kuwa kaunti ya Nyeri imeorodheshwa kama ya pili bora zaidi hapa nchini katika jinsi serikali inaendeshwa ama jinsi masuala ya umma yanasimamiwa.
Pengine Munene, jambo la kwanza ambalo ningefanya ni kusema kwamba kama mtoto aliyezaliwa Nyeri na kama mfanyikazi katika kaunti ya Nyeri na pia kama gavana, najivunia matokeo hayo na kuorodheshwa jinsi tulivyoorodheshwa, na jambo hilo najua ni la changamsha kaunti nzima, kwa sababu kutoka nambari 45 hadi kuja nambari ya pili sio jambo ndogo. Lakini pia ningetaka niseme kwamba kazi ile haikufanywa na mimi peke yangu. Mimi tu nimekuwa kiongozi katika meli au nahodha. Nina vikundi vingi ambavyo vimehusika katika kuwezesha kuorodheshwa vile. Mwanzo kabisa ni wafanyi kazi nilio nao katika kaunti hii, wafanyi kazi ambao wamezidi 3,000 ambao tumefanya kazi kwa pamoja ili tukaweza kupata matokeo haya bora. Pia kuna wajumbe katika county assembly ama katika bunge letu la county ambao nao wamefanya kazi yao ilivyo vilivyo. Mwanzo wamepitisha bajeti kwa wakati unaofaa. Pia wameweza kufanya uangalifu juu ya kazi jinsi tunavyoifanya. Na mwisho kabisa, kwa wananchi wote wa Nyeri na washukuru kwa sababu ya utulivu wao na jinsi walivyoshirikiana na sisi katika kuboresha matokeo yale. Basi tena niseme matokeo yale yamepatikana baada ya ukaguzi mkuu ambao umefanywa na Benki Kuu la Ulimwengu ambalo limeangalia sehemu kama tano hivi kuhusiana na kazi jinsi tunavyofanya. Lakini kwa ufupi tu ni kusema kwamba tumefanya kazi kama inavyostahili kufanywa.
Naam. Na labda hii inamaanisha nini kwa mkazi wa Nyeri?
Niseme kwamba inamaanisha kwamba mwananchi wa Nyeri amepata faida kutoka kwa zile pesa ambazo zimekuja, ikawa ni pesa ambazo tukizipata tumeziingiza katika utengezaji na uboreshaji wa barabara, kujenga masoko upya na kukarabati mengine. Tumeweza pengine kuleta madawa katika hospitali, kulipa wafanyikazi na kufanya miradi ambao tumeifanya katika kaunti hii kwa mwaka uliopita. Yote yamefanywa kwa manufaa ya mwananchi wa Nyeri. Na jinsi tunavyosema ni kwamba tunapoonekana kuwa tunazitumia fedha kwa uadilifu, basi inamaanisha kwamba sisi ni watu ambao wanaweza kuaminika katika kwenda mbele na katika kazi tunayoifanya.
Naam, tukimalizia ni kwamba najua kwamba baada ya kuorodheshwa hivi inamaanisha kwamba Nyeri itapokea pesa zaidi ya fedha ambazo kawaida huwa anapokea. Na pia tumekuwa na changamoto katika kaunti, tunakuwa tunaona kwamba kuna baadhi ya pesa ambayo inarudishwa katika ama kwa serikali kuu. Labda utafanya nini kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo zinafika Nyeri zinatumika na haswa wakazi wa Nyeri wataweza kufaidi zaidi kutokana na pesa ambazo zinatumika ama zinatumwa huku katika kaunti ya Nyeri?
Mwanzo nitamrushia Bwana Henry Rotich changamoto. Tupe pesa zetu kwa wakati unaofaa. Hapana haja kutupatia pesa tarehe 30 Juni saa 2 asubuhi na ungetaka hizo pesa tuzitumie kufikia saa 6 usiku. Kuna mtambo unaoitwa IFMIS ambao ndio tunautumia katika matumizi. Ule mtambo Leo hii unafanya kazi, kesho saa 8 umefungwa, mpaka inakuwa ni vigumu sana kuendeleza haya mambo. Lakini jinsi tunavyokuwa na shida sisi kupata mapato yetu kama tulivyotarajia, pia tunafahamu kwamba serikali kuu nayo ina hizo changamoto. Pengine wamekusudia kuokota trilioni kama 3-4 hivi, lakini huenda ikawa kuna upungufu. Jambo hilo ndio linasababisha sisi kutotumia pesa ambazo tulizitia katika makadirio ya bajeti. Kwa hivyo lakini kwa zile pesa ambazo tutazipata sisi tutahakikisha kwamba tumezitumia kwa manufaa ya watu wa Nyeri kwa wakati unaofaa na kwa uadilifu zaidi.
Naam, asante sana. Huyo ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akisema kwamba yeye anatarajia kwamba hela zote ambazo zitaweza kufika katika kaunti ya Nyeri zinatumika jinsi inavyofaa. Na pia niseme kwamba anasema kwamba kuorodheshwa kama kaunti ya pili bora zaidi ina maana kwamba mkazi wa Nyeri yeyote pale ataweza kuhisi manufaa ya serikali za ugatuzi, na hivyo basi anasema kwamba mkazi wa Nyeri atafaidika zaidi hata siku zijazo, manake inamaanisha kwamba pesa ambazo zinatumwa hapa, ushuru ambao mkazi wa Nyeri anatoa unatumika kwa njia mwafaka ama njia inayofaa. Kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.